News, Nairobi.
Ukiyatafakari hayo, huku taifa likijiandaa kwa mchakato wa kuundwa upya kwa tume ya uchaguzi na mipaka, tayari misukosuko imeanza kujitokeza, huku uteuzi wa jopo ambalo litawapiga msasa watakaowania nafasi za makamishna kwenye tume hiyo. Augustine Chalo aliyekuwa kwenye jopo ametishia kwenda mahakamani akidai kuondolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Koki Muli. Muungano wa Azimio ukisemekana kufanya mabadiliko haya. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na taarifa kamili.
These vellum copies have the
Baada ya Rais William Ruto kutia sahihi kwenye mswada wa kuundwa kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, washikadau wamekuwa kwenye pilka pilka kuhakikisha kuwa mchakato huo umeanza rasmi.
This afternoon session.
Majina ya watu 9 yakifikishwa bungeni ili kuanza mchakato wa kubuni tume ya IEBC, lakini tayari kuna vuta ni kuvute, msukasuko ndani ya muungano wa Azimio ukijitokeza. Kamati ya vyama ikiwa imewasilisha majina ya watu watatu, Evans Misati kwa niaba ya vyama visivyo bungeni, Nicodemus Bore kwa niaba ya chama au muungano wa walio wengi, na Augustine Chalo wa chama cha Liberal kwa niaba ya Azimio ambao ndio wachache bungeni. Chalo ameondolewa kwenye orodha hiyo na nafasi yake kuchukuliwa na Koki Muli wa chama cha Wiper.
The law has spoken. The law has said that I won fair and square. 16 votes against 7 votes. How do you even run away from that? The only word we can say is corruption. I don't, what? Impunity. Impunity, that is the word. Because you think you're bigger than others.
Kulingana na Azimio, licha ya chama cha Liberal kuwa kwenye Azimio, walidai kuwa Chalo alikosa stakabadhi ambazo ni muhimu kuwakilisha Azimio kwenye jopo hilo la IEBC. Sasa Chalo ametishia kufika mahakamani.
We have taken all our letters to the clerk of the Senate. We have given all the evidence. Now we are waiting to see. We are waiting to see what Speaker Honorable Wetangula will do about this. I have shown my certificate. Let Dr. Koki Muli show us her certificate, duly signed by IEBC.
Kiranja wa wachache bungeni Junet Mohamed na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wakijipata pabaya, ambapo Chalo na chama chake wamedai wawili hao wametumia njia za mkato kuwasilisha jina la Koki Muli.
We therefore request the clerk for the National Assembly, Junet Mohamed, Stephen Kalonzo Musyoka is not a nominating body for anybody to go to the selection panel. The nominating body in this context is PPLC. We therefore request Bwana Clerk disregard any information that is coming from these masqueraders. And actually, prior to all these notices, we gather information that Azimio la Umoja through Junet Mohamed and their cronies, they submitted falsified documents to the Office of the Registrar of Political Parties.
Kwenye sheria hizo za IEBC, watakaokuwa kwenye jopo hilo ni watu wawili wa Tume ya Huduma za Bunge PSC. Spika Moses Wetangula bado hajawatangaza. Watatu wa kamati ya vyama vya kisiasa ambao ni Evans Misati, Nicodemus Bore na Koki Muli ambaye anachukua nafasi ya mlalamishi Augustine Chalo. Mwingine atakuwa ni mtu mmoja kutoka chama cha mawakili LSK, wangali pia kutangaza jina, na mmoja kutoka kwa wahasibu nchini ICPAK ambapo amemteua Tanui Andrew Kipkoech, na wawili kuwakilisha baraza la makanisa nchini ambapo amemteua Daktari Nelson Makanda na Fatuma Saman. Rais William Ruto anatarajiwa kuchapisha rasmi kwenye gazeti rasmi la serikali majina ya 9 hao na kuidhinisha rasmi kuanza kazi ya kubuni IEBC. Na misukasuko kama hii ikianza, je, kuna uwezekano tume ya IEBC ikabuniwa na kurejesha imani ya Wakenya kwenye chaguzi zijazo? Daniel Kariuki, KTN News.
Kwingineko, kinara